إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumwombea ziada ya rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia kuwa ni katika wale waliobakia hai mpaka muda huu, bali katika miezi hii mitukufu tukiwa tunamalizia mwezi wa Dhulhijja na mbele yetu umebakia mwezi mmoja katika miezi mitukufu mitatu ambayo imefuatana, mwezi wa Al-Muharram, mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ametuambia afdalu siyami baada Ramadhan siyamu shahrillahi al-Muharram, saumu bora kabisa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo katika saumu bora kabisa ni saumu za faradhi, lakini ukiondosha saumu ya faradhi, saumu bora kabisa ni saumu ya mwezi wa Muharram. Na mwezi huu wa Muharram Allah Jalla wa Ala kwa kadari yake ameujalia ni mwezi ambao una matukio yaliyoacha historia kubwa sana duniani. Haya tutakuja kuyaeleza tutakapofikia katika munasaba huo. Lakini sambamba na hilo, walimwengu masikio yao na macho yao yamekuwa yakisikiliza na kuangalia kwa yale yanayojiri katika Mashariki ya Kati, baina ya taifa chokozi ambalo limekuwa hodari wa kuchokoza wenzake kila wakati pasina sababu, taifa la Israeli, na wale waliochokozwa kwa mara hii taifa la Irani, ambao wanatishia hawa mabwana wawili amani ya dunia na usalama wake. Sasa kuna wakati hizi khutba huwa zinatakiwa zizungumze vile vitu ambavyo vipo ndani ya wakati, na hili tutalifanya inshallah, kwa sababu bado tunataka tumalizie ile maudhui yetu ambayo tuliipa anwani al-ashhurul hurum wa al-masjid, tarikh Masjid al-Haram, miezi mitukufu pamoja na historia ya msikiti mtukufu wa Makka. Leo Tukichukulia hutuba iliyopita ambayo tulitoa Masjid Tauhid Kokobichi, tulizungumzia historia ya vitu vitatu na tukaashiria kitu cha nne, lakini muda ulikuwa hautoshi. Tulizungumzia historia ya jiwe jeusi lilitoka wapi na lilipitia mapito gani mpaka wakati huu ambao tunaliona hivi sasa hivi. Lakini pia tulizungumzia historia ya kisima cha Zamzam, kisima cha Zamzam kilikotokea na marahili zake ambazo zimepita na majanga ambayo yamepitia juu yake mpaka hapa kilipofikia. Na tuliweka akiba kwa sababu muda ulikuwa ututoshi kwenye kuelezea makamu Ibrahim. Hivi vitu ndugu zangu katika imani, kama nilivyosema kwenye hutuba iliyopita kwamba hii ni tarehe ya Uislamu, historia ya Uislamu, bali ni historia ya maeneo matukufu katika Uislamu, ambapo kama kuna Muislamu kuna vitu anavijua kwenye historia. Miongoni mwa vitu muhimu anavyotakiwa kuvijua katika historia yake ni pamoja na historia hii ya kiimani ambayo inagusa maeneo matukufu pamoja na ibada mbalimbali tukufu ambazo zinafanywa, na nyinginezo ni nguzo katika nguzo ya Uislamu kama hii ya ibada ya hija. Lakini maeneo yale ambayo yanafanyika ibada ya hija na vile vitu vinavyozungukana na ibada ya hija, historia yake ni kama vile ambavyo tumeieleza. Na leo tukamilishe kipengele kimoja kilichobakia, alafu baada ya hapo tuangalie maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, uhusiano wake pamoja na msikiti mtukufu wa Makka, lakini uhusiano wake pamoja na msikiti wa Al-Aqsa, kwa sababu maisha haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kutoka katika mji wa Makka kuhamia katika mji wa Madina yaligusa maeneo haya ambayo nataka niyagusie leo. Lakini sehemu ya kwanza nimalizie katika hutuba iliyopita, niliacha kipengele cha makamu Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu kitukufu cha Qur'an aya 125 katika Suratul Baqara na aya ya 96 mpaka 97 katika Suratu Ali Imran ametaja hiki kitu kinachoitwa makamu Ibrahim. Katika Suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna, kumbuka ewe Muhammad tulipoijalia nyumba hii tukufu ya Makka mathabatan linnasi, kuwa ndiyo marejeo ya kiimani kwa watu. Kwenye mambo yao imani watu wao wanarejea hapo, hii nyumba tukufu ya Makka. Allah akasema subhana, wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Alafu tukaamrisha pia fanyeni sehemu aliyosimama Nabiyullah Ibrahim kuwa ni eneo la kuswalia. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Kumbuka habari hii tulipojalia nyumba hii tukufu ndiyo marejeo ya watu katika imani zao, marejeo ya watu katika ibada zao, na tukaamrisha pia fanyeni sehemu ile aliyosimama Nabiyullah Ibrahim alayhi salam huwa ni musalla, eneo ambalo mnatakikana kuswali. Lakini katika suratu Ali Imran Allah jalla jalaluhu anasema, inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakkata mubaraka fiha ayatun bayinat maqamu Ibrahim, fihi ayatun bayinat maqamu Ibrahim. Allah jalla waala anasema hakika nyumba ya kwanza ambayo tuliowekea watu kwa ajili ya ibada, lalladhi bibakkata mubaraka, ni ile iliyopo katika eneo la Maka, Maka yenye baraka ndani yake. Fihi ayatun bayinat, katika eneo hilo kuna alama nyingi zilizokuwa wazi zinazoonyesha ukubwa wetu. Kuna alama nyingi zilizokuwa za wazi zinazoonyesha kustahiki kwetu kuabudiwa kwa haki.
Kuna alama nyingi za wazi zinazoonyesha kuto kushirikishwa kwetu na kitu chochote, lakini Allah kataja alama hizo, miongoni mwake maqamu Ibrahim ni pale sehemu ambayo alisimama Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ikhwani fil iman, hii maqamu Ibrahim ni kitu gani? Maqamu Ibrahim historia yake inaanzia kwa Nabiyullah Ibrahimu mwenyewe, na historia hiyo inaanzia siku ile ambayo alimwambia mwanaye Ismail, inna Allaha amarani an abniya fi hadha almakan hadha albayt fahal tu'inuni alayhi, hakika ya Allah mtukufu ameniamrisha mimi nijenge katika eneo hili nyumba hii tukufu, je, utanisaidia? Faqala alibnu liabi, mtoto akasema kumwambia baba yake, naam, kwamba baba yangu nitakusaidia. Fakana alibnu yanqulu alhijara walab yabni, ikawa mtoto kazi yake ni kubeba mawe anamsogezea baba yake, na baba yake mzazi akawa anajenga. Pale sehemu aliposimama pembezoni mwa jengo la Kaaba aliweka tofali. Lile tofali ndio alikuwa amesimamia kwenye ile tofali, akawa anajenga. Lile tofali lile ndio linaitwa makamu Ibrahim. Lile tofali ndio linaitwa makamu Ibrahim, eneo alilosimama Nabiyullah Ibrahim. Nachukulia picha hii kwamba anajenga ukuta huu, amesimama hapa chini akawa anajenga, kaweka tofali. Maana yake makamu Ibrahimu ipo pembezoni mwa ukuta. Sehemu hii ni eneo ambalo ni matafu, watu ambao wanakwenda kufanya ibada ya hija au wanakwenda kufanya ibada ya umra. Katika ibada yao ya hija na umra kuna kutufu, kufanya tawafu, kuizunguka Al-Kaaba. Hujaji anapokwenda kufanya ibada ya hija anafanya tawafu tatu. Kuna tawafu al-qudum, ile unaingia tu Maka inabidi ufanye tawafu kama pokea mgeni, karibu mgeni. Lakini siku ya tarehe 10 ya mwezi wa Dhulhijja, siku ambayo sisi huku tunafunga tunaswali Idi, wale waliopo katika maeneo yale huwa wanafanya tawafu ifadha, ambayo hii tawafu ifadha ni nguzo katika dini, katika hija, ni nguzo katika hija. Hii tawafu huwa inafanywa siku ya mwezi 10, siku yake ya kwanza. Inawezekana ikafanywa mwezi 11, yawezekana ikafanywa mwezi 12, kwa maana tarehe 10 Dhulhijja au tarehe 11 Dhulhijja au tarehe 12 Dhulhijja, wakati mwingine inakwenda mpaka tarehe 13 Dhulhijja. Sasa hii tawafu ambayo ni nguzo katika nguzo za ibada ya hija huwa inafanywa katika eneo lile linalozunguka. Na katika matendo anayoyafanya mtu anayekwenda kufanya ibada ya hija au ibada ya umra, akiingia tu katika eneo la Maka anataka kufanya ibada ya umra au anataka kufanya ibada ya hija, akiingia eneo la Maka, jambo la kwanza anakwenda kwenye eneo lenye jiwe jeusi. Pale ndio anaanza mzunguko wake mara saba. Akizunguka mara saba ile Alkaaba, akimaliza anatakiwa aende katika makamu Ibrahimu aswali raka mbili kwa kutekeleza maamrisho haya ya Allah tabaraka wa taala, anittakhidhu min maqami Ibrahima musalla, fanyeni sehemu aliyosimama Ibrahim ni sehemu ya kusali. Sasa ikiwa sehemu hiyo ipo pembezoni tu mwa ukuta na watu wanafanya tawafu pembezoni mwa Kaaba, mtu anaswali vipi wakati watu wanazunguka? Naam, katika zama za mwanzo hawa mahujaji walikuwa wachache, wa kuhesabiwa kwa vidole. Kwa sababu ya uchache wao ule wa mwanzo ilikuwa sio tatizo kwa watu wanaswali, kwa wengine wanatufu. Tena ilikuwa inawezekana watu wakaswali pale mbele, watu wakafanya tawafu nyuma yao, wanaozunguka mgongoni kwao. Lakini wakati huu haiwezekani, bali ilikuwa haiwezekani baada tu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kufanya fathu Makka, kufungua mji wa Makka, alikwenda na mahujaji wasiopungua 100,000. Tayari idadi ya watu 100,000 ni idadi kubwa sana. Ikalazimu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aisogeze makamu Ibrahim. Riwaya za kwanza zinataja aliyoasisi kuisogeza makamu Ibrahim kutoka pale kwenye eneo lake kuiweka eneo unaloliona leo makamu Ibrahim alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo hili limekuwa mashuhuri sana kupitia kwa Umar al-Faruq radhiallahu ta'ala anhu. Alisogeza eneo ambalo alisimama Nabiullah Ibrahim Pembezoni mwa Alkaaba akalirudisha mita zisizopungua 10 kutoka pale lilipo, likasogezwa nyuma takriban kama mita 10, ili iwezekane kwenye kipande hiki pembezoni mwa Kaaba mpaka umbali huo niliotaja, watu wafanye tawafu hapa mbele yake, na wale wanaoswali makamu Ibrahim waswali pale ambapo pamewekwa sasa ile makamu Ibrahim kwa nyuma yake. Wa fi'lan makamu Ibrahim wakati huu tunaozungumza, kwanza haipo tena pale aliposimama Nabii Allah Ibrahim, imesogezwa nyuma takriban umbali usiopungua mita 10. Lakini zaidi ya hayo kwamba katika lile eneo la makamu Ibrahim kwa sasa halipo lile jiwe, kwa sababu tarehe inataja, kwa sababu eneo lile walikuwa watu wengi wanakwenda pale kukanyaga na kusali, lakini eneo ambalo watu walikuwa wanakanyaga kwa ajili ya tawafu, athari za miguu miwili ya Ibrahimu katika lile jiwe aliyokanyaga zilipotea kwa kufunikwa. Walipotaka kuondosha athari zile za makamu Ibrahim, kwanza walichimbua. Unafahamu eneo lile Alkaaba wakati huo halikuwa limesakafiwa, ilikuwa ni eneo la vumbi linakanyagwa, mchanga unaweza ukajaa pale pakafunikwa. Kwa hiyo wakachimbua, wakatoa zile athari za makanyagio mawili ya nani? Ya Nabii Allah Ibrahim, alafu wakaenda kuyaweka makanyagio yale katika eneo ambalo nimelitaja. Kwa sasa hivi makamu Ibrahim imejengewa kitu kama kijichumba kidogo, kama nitaita chumba, maana yake kama kijiduara kidogo cha kuweza kukaa makanyagio mawili. Lakini tarehe inaonyesha makamu Ibrahimu imefanywa mara tatu, ukitoa huu uhamishaji wa Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu. Baada ya Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu kuondosha, alikuja mmoja wa makhalifa wa daula Abbasiya ambaye anajulikana kwa jina Al-Mahdi mwaka 161 Hijiria, yani baada ya kuondoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam takriban miaka 150. Kwa mara ya kwanza makamu Ibrahimu ikajengewa kijiduara cha kutosheza kuweka makanyagio mawili na kuzungushiwa. Ikawa ile athari ya makanyagio mawili yale yamewekwa ndani ya kile kijiduara, ukichungulia hivi unaona athari ya miguu miwili. Hii ilikuwa mwaka 161, na aliyefanya hilo anajulikana kwa jina la Al-Mahdi, mmoja wa watawala wa Bani al-Abbas, utawala wa Abbasiya. Wa dhalika amu 161, hilo lilifanyika mwaka 161 Hijiria. Wa baada dhalik zada alayhi al-khalifatu al-Mutawakkil. Lakini baada ya kupita miaka takriban kama 100 tena mbeleni, mnamo mwaka 236 alitokea mtawala mwingine ambaye alikuwa anaitwa Al-Mutawakkil. Yeye mwaka 236 akafanya tajididi tena ya makamu Ibrahim, wasabba alayhi dhahaba walfidda, katika lile duara akazungushia pembezoni mwake marumaru za dhahabu na fedha, alafu ikajengwa katika sura ya kioo, kana kwamba ukiwepo nje unaweza ukaona kilichopo ndani. Alafu pale juu napo pakafunikwa, lakini pakafunikwa na shaba na dhahabu zenye sura za kioo, kiasi ambacho mtu akisimama juu anaona ndani kuna nini. Mpaka alipokuja mfalme Fahdi ibn Abdul Aziz mwaka 1417 Hijiria. Sasa tupo mwaka 1446. Katika mwaka 1417 Hijiria, mfalme Fahdi ibn Abdul Aziz yeye akafanya lile umbile unaoliona sasa katika eneo la makamu Ibrahim, ile limefanywa na Fahdi ibn Abdul Aziz, mfalme katika wafalme wa Saudia. Yeye ndio ambaye mtu wa mwisho kutengeneza makamu Ibrahim ambayo unaiona wakati huu. Kwa wale wote waliowafikiwa kwenda katika ibada ya hija, wakafika katika maeneo haya matukufu, wakaona makamu Ibrahim ilivyo. Hii kazi imefanywa kwa mara ya mwisho na mfalme huyu Fahdi ibn Abdul Aziz Katika wafalme wa Mamlakatul Arabia Saudia sabiqan, ambaye tayari amekwisha kufa rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Ayuha almu'minun, baada ya kumalizia tarehe hii inayozunguka msikiti mtukufu wa Makka na hali ambazo zimepitia mpaka wakati huu ambao mnaona na zile alama zote ambazo mnaziona tarehe yake imetokea wapi? Ikhwani fil iman, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa alipofikia umri wa miaka yake 40 na kupewa utume, akaanza kulingania watu wa Makka ambao wao ndio walikuwa wanasimamia eneo lile tukufu la msikiti wa Makka. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa miaka 35 walimpa heshima ya kushiriki katika kuweka jiwe jeusi katika sehemu yake baada ya kuwa Kaaba ilibomoka wakaikarabati. Akapewa heshima ya kuwa yeye ndo ambaye atalishika jiwe jeusi kwa mkono wake na kuliweka katika lile eneo ambalo linatakikana kuwepo. Alikuwa na umri wa miaka 37, wakasema radhina bihi aminan, tumemridhia huyu bwana ni mwaminifu. Akapewa heshima hiyo ya kuweka lile jiwe. Lakini alipofika umri wa miaka 40 akaanza kulingania dini ya Allah tabaraka wa taala, akaonekana na Makureishi kuwa ni kikwazo. Ukaanza uadui baada ya kuwa kulikuwa kuna mapenzi, ikaanza umbali na kutengana baada ya kuwa kulikuwa kuna ukaribu na kusaidiana. Ikawa uadui mkubwa baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Makureishi, uadui ambao ulizalisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam afanye majaribio mbalimbali ya kutaka kukimbia katika mji wa Makka kwa ajili ya kujinusuru nafsi yake na kuinusuru da'wa yake, pamoja na kwamba Allah anasema la uqsimu bihadha albalad wa anta hillum bihadha albalad, na uwapia mji huu mtukufu wa Makka, na hali ya kuwa wewe upo ndani ya mji huu mtukufu wa Makka, wewe ni mstahiki, wewe ni mzawa, na babu zako ndio ambao walikuwa wanasimamia nyumba hii na wao ndio ambao wameiasisi. Lakini kwa ajili ya Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitakwa aondoke. Kwa mara ya kwanza alifanya jaribio la kuondoka katika mji wa Makka mwaka wa 10 tokea amepewa utume, baada ya kufiwa na mke wake kipenzi Khadija, na baada ya kufiwa na baba yake mlinzi wake aliyekuwa na muhami Abu Talibi. Ikawa mazingira ya Maka yamekuwa ni magumu sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akalazimika aiache Kaaba, auache msikiti mtukufu wa Maka, auache mji mtukufu wa Maka hali ya kuwa anaupenda, akakimbilia katika maeneo ya Taif. Lakini katika maeneo ya Taif yaliyotokea yalikuwa ni makubwa zaidi kuliko yale yaliyokimbia Maka. Akiwa na mjakazi wake Zaid ibn Haritha alipigwa mawe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Zaid ibn Haritha akawa anamuhami Mtume, anamwekea mgongo kumkinga, mwili wake ukawa na matobo matobo kutokana na mawe. Hali ya Taif ikawa ni mbaya zaidi, akalazimika kurudi tena katika mji wa Maka. Akanusuriwa akaingia katika mji wa Maka. Alipofika katika mji wa Maka, hali ambayo alikuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya udhaifu kutokana na mikiki mikiki, ya huzuni kutokana na kupotelewa na mlinzi wake pamoja na mke wake kipenzi, ililazimu Allah tabaraka wa taala ampe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maliwazo. Ilikuwa katika mwezi wa Rajab, miongoni mwa miezi mitukufu. Wengi wa wanazuoni wanaona tarehe 27 mwezi wa Rajab, tarehe 27 mwezi wa Rajab, ambapo hata huko kwenye miji yetu huwa tunafanya ile tukio la Isra na Miraj. Naam, wengi wa wanazuoni wa tarehe wametaja kwamba tukio la Isra na Miraj ilikuwa tarehe 27 mwezi wa Rajab, pamoja na kwamba hakuna sanadan muttasilan ambayo inathibitisha moja kwa moja, lakini imetajwa. Kwa hiyo mwezi huu wa Rajab Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliruzukiwa na Allah tabaraka wa taala safari. Ikataja safari hii sehemu mbili katika Qur'an. Sehemu ya kwanza, aya ya kwanza katika suratu Al-Isra, Allah anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u al-basir. Aya hii imetaja safari ya Isra, lakini katika suratu An-Najm Allah jalla wa ala ametaja safari ya Miraj. Sisi katika hutuba zetu hizi uhusiano wetu upo katika kipengele hiki cha Isra, sio kipengele kile cha Miraj. Sababu kipengele cha Isra, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifukuzwa katika maeneo ya msikiti mtukufu wa Makka, akapewa maliwazo ya kwenda kuwa imamu katika msikiti mtukufu wa Al-Aqsa.
Na hivi ndivyo anapotenda Allah subhanahu wa ta'ala. Utendaji wa Allah jalla ala kwa waja wake, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao wanapambana kwa ajili yetu tutawafungulia njia zetu. Akafunguliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mamlaka ya Al-Aqsa, badala ya kuzuiliwa mamlaka ya wapi? Makkah al-Mukarrama. Akapewa safari ya Isra, akasafiri wakati wa usiku kutoka katika msikiti mtukufu wa Makka akitumia kipango kitukufu ambacho kinajulikana kwa jina la Buraq. Huyu mnyama ambaye aliletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye anasafiri umbali, anapiga hatua moja kwa umbali wa jicho lake. Ikawa safari ya ndani ya usiku, lakini ikata masafa marefu, safari ambayo kinyume na njia hii watu walikuwa wanasafiri mwezi mzima, lakini alisafiri ndani ya usiku mmoja. Alikwenda katika Al-Masjid Al-Aqsa na Allah tabaraka wa taala akampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uimamu wa msikiti wa Al-Aqsa, tena sio kwa watu waliokuwa wanaswali wakati wa Al-Masjid Al-Aqsa. Alipewa uimamu wa mitume wote walihudhurishwa pale msikiti wa Al-Aqsa, imamu wao akawa ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamilikishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam msikiti wa pili, ikawa Maka ya kwake na Al-Aqsa ni ya kwake. Akaswalisha manabii wake wote, manabii wenzake wote katika Al-Masjid Al-Aqsa. Afu baada ya hapo akapewa safari ya Miraj, akaenda akarudi pale pale Al-Aqsa, akawaswalisha tena, akaondoka akarudi zake katika mji wa Madina. Na Al-Aqsa hakuwahi kuimiliki kwa kuonekana physically, alimiliki kwa wahai kama hivi, mpaka ilipokuja katika zama za utawala wa khalifa watatu, wa khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, Aqsa ikarudi tena mikononi mwa Waislamu, na Aqsa hii ilirudi mikononi mwa Waislamu kutoka kwa Wakristo. Dhibiti hapo. Aqsa sisi wakati tunawatoa waliokuwa wanatawala Al-Aqsa zama za Umar al-Faruq radhiyallahu ta'ala anhu, hatukuwatoa Mayahudi, sisi tuliwatoa Wakristo. Biidhnillahi wa tawfiqihi, itakuja khutba kama sio Ijumaa baada hiyo ijayo, waqafatu maa qawlihi ta'ala waqadaina ila bani israila fil kitab latufsidunna fil ardi marratayn. Hii khutba itakuwa silsila ya kuzungumzia haya yanayotokea sasa. Sasa hapa tutaelezea utawala wetu sisi wa Al-Aqsa ulitokea wapi? Sisi wakati tunakwenda kutawala Al-Aqsa tulimtoa nani? Leo hii Yahudi unakuja kugombana na sisi kana kwamba sisi ni wagomvi wako. Sisi hatukuwa wagomvi wako. Sisi sehemu ile tulikuta na tawala Mkristo, daula ya Roma. Na hawa ndio walikuwa wapinzani wetu wakati ule. Wakati huo Myahudi alikuwa hana nguvu. Mwenye nguvu ambaye alikuwa na uwezo wa kutumisha misuli pamoja nasi alikuwa ni Mkristo, Roma Empire. Kwa hiyo Mtume akapewa umiliki wa msikiti wa Al-Aqsa na msikiti wa Al-Haram. Nitakuja kutaja pia historia fupi ya msikiti wa Al-Aqsa katika hutuba hiyo ijayo biidhnillahi wa tawfiqihi. Ilianzia vipi? Nani aliasisi msikiti wa Al-Aqsa na ilipitia kwenye marahili ngapi? Lakini hawa Wayahudi ni kweli wana historia ya msikiti wa Al-Aqsa katika asili? Tutakuja kuelezana huko tutakapofika, ili kuonyesha kwamba Mayahudi mnaudanganya ulimwengu. Nyinyi hamna kabisa asili. Mkisema kwamba hii ni asili ya babu zenu, sio kweli. Hata babu yenu asili yake sio hapo. Nabii Ibrahim asili yake ni Mwiraki, hakuwa Mpalestina. Hata nyinyi wakati mnakuja mnaokolewa na Musa, wakati mnaokolewa na Musa mmeambiwa mwingie udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Nyinyi mlitokea Masri, hamkutokea pale. Na jawabu lenu mliomjibu Allah mkamwambia inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha, mlikataa kuingia. Leo hii mnakuja na hoja mnasema kwamba ni ardhi ya babu zetu. Babu zenu wa wapi? Kwa tarehe ipi? Ayuha almu'minun. Kwa hiyo tarehe ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumilikisha misikiti hii miwili imekuja baada ya kupewa safari ya Isra, na yeye akapewa heshima kuwa ndio imamu mkuu kwa manabii wote, bima fihim Ibrahim wa bima fihim Musa wa bima fihim Nuh wa bima fihim Isa ibn Maryam. Wote hawa walikuwa ni maamuma chini ya imamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kibla ya kwanza ya Waislamu, Almasjidu Al-Aqsa. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa sallallahu wa sallam ala imamil mursalin nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna ahsana al-kalami kalamullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma amma ba'du. Ndugu zangu katika imani, mtu asiyejua tarehe yake huyo ni mtumwa. Na kama nyinyi hamuoni umuhimu wa tarehe hii, bali hamuoni umuhimu wa kuweka tarehe hii katika nyoyo zenu kama moja ya dira zenu za kiimani, mjue Mayahudi wanawapandikiza watoto wao katika tarehe yenu tukufu, wanawaambia watoto wao na wanawakuza katika misimamo hiyo kwamba maeneo ya Khaibar ni ya kwao na maeneo ya Madina ni ya kwao. Alitokea mtu mmoja anaitwa Muhammad aliyedai kwamba yeye ni mtume, kwa madai ya Mayahudi wanadai hivyo, wanawafundisha watoto wao hivyo kwamba alitokea mtu mmoja ambaye anaitwa Muhammad alihamia katika mji wa Madina, alitukuta sisi tuko pale, akatutoa, na tulipotoka pale tulikimbilia katika maeneo ya Khaibar. Akaja tena baada ya miaka 7 akatutoa pia katika maeneo ya Khaibar. Mayahudi wanawafundisha watoto wao historia hiyo. Kwa hiyo mtoto wa Kiyahudi anapokuwa anakuwa na mtazamo kwamba ana dhima ya kwenda kukomboa maeneo ya Khaibar, ana dhima ya kwenda kukomboa maeneo ya Madina. Bainama sisi tunawafundisha watoto wetu kuimba nyimbo na uhodari wa kunengua kutokana na nyimbo hizo, mpaka inafikia hawa Mayahudi wanasema Muhammad mat mat, Muhammad khallafa banat. Naam, kwamba Muhammad amekufa, Muhammad amekufa, Muhammad kaacha wanawake. Yaani sisi kwa wao ni nani? Labda kwa hii hali ambayo unaiona kwamba hawapati mukawama wote wanapokuja kukabiliana na sisi, sawa sawa na mtu ambaye anakabiliana na mwanamke asiyeweza kujitetea, anakimbilia kulialia tu. Ikiwa kama mtoto hajapewa roho ya ujasiri ya kuambiwa kwamba ile Aqsa ni ya kwako, na tarehe inaonyesha kwamba una dhima ya kwenda kuikomboa Al-Aqsa. Aqsa alimilikisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Isra, yeye ndo akawa Imamul Anbiya. Ule uimamu wake wa manabii wote alipewa katika msikiti wa Al-Aqsa, akaongoza pale akasali. Naam, kuna baadhi ya watu wanasema Al-Aqsa ni thalithu qiblataini au thalithu al-haramaini, ni eneo tukufu la tatu. Wengi wanazuoni kama vile Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi wanasema ibara hii ya kusema Al-Aqsa ni haramu ya tatu, ibara hii iko sawa. Al-haram ziko mbili, al-haramu al-makki wal-haramu al-madani, eneo tukufu la Maka na eneo tukufu la Madina. Ama Al-Aqsa halikuwa na hadhi ya kuwa kama eneo tukufu la Maka na Madina, lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anatuambia la tashuddu rihal illa ila thalathati masajidi, msifunge msafara wa kiibada kwenda kufanya ibada isipokuwa kwenda kwenye misikiti mingapi? Mitatu tu duniani, Al-Masjid Al-Aqsa wal-Masjid Al-Haram wal-Masjid An-Nabawi. Hii ndio misikiti ambayo inafaa kufunga safari kwa ajili ya kwenda kuabudu sehemu hizo. Tayib, unaweza ukafunga safari kutoka hapa kwenda Madina ukafanya ibada vizuri ukapata thawabu bora zaidi kuliko unavyoswali msikiti wako nyumbani kwako. Lakini unaweza ukafunga safari kutoka hapa kwenda kufanya ibada katika msikiti wa Al-Haram Maka ukapata thawabu nyingi zaidi kuliko kuswali Madina wala kuswali sehemu yoyote katika msikiti mwingine. Lakini hivi sasa unaweza ukaenda kuswali katika msikiti wa Al-Aqsa. Mayahudi wameweka sharti kwamba ni marufuku kukanyaga eneo la Al-Aqsa mtu aliyopo chini ya miaka 40. Wanamtaka mtu kuanzia miaka 40 kwenda mbele, na inafika wakati huwa hata huyo miaka 40 haruhusiwi. Yaani wanafika wakati wanaufunga msikiti wa Al-Aqsa, haruhusiwi mtu yoyote kukanyaga. Ikhwani fil iman, hivi sasa wakati unazungumza, ndani ya nchi ya Tanzania kunajengwa misikiti mikubwa mno ambayo itakuwa misikiti ya kihistoria. Pale Morogoro panajengwa msikiti mkubwa mno, hakuna mfano wa msikiti wa Tanzania.
Lakini kule Iringa pia nako kunajenga msikiti mkubwa sana, na Tanga pia kunajengwa msikiti wa bilioni 6. Lakini wakati huu mnaujua msikiti wa Al-Aqsa ulivyo, hali yake ilikuwa nayo. Msikiti wa Aqsa unafanana na misikiti labda miaka 300 400 iliyopita. Waislamu duniani wana pesa nyingi, wana uwezo wa kufanya zaidi ya vile ambavyo inatakikana kufanywa katika nyumba tukufu hii ya Allah tabaraka wa taala, lakini Mayahudi wanawazuia. Mayahudi pale ni kwao. Kwa historia ipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akarudi katika safari yake ya Isra ndani ya mji wa Madina, na alipofika katika mji wa Madina yalitokea yaliyotokea ambayo si hatuna munasaba nayo katika hii tarehe tunayoeleza. Lakini alipofika katika mji wa Madina hali iliendelea kuwa mbaya mno. Alipofika katika mji wa Maka hali iliendelea kuwa mbaya sana. Alikaa katika msikiti wa Maka ndani ya miaka 3 ya mateso, na mpaka mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha ahame katika mji wa Maka, ahamie katika mji wa Madina kwa ajili ya kwenda kunusuru dini yake na kwenda kunusuru nafsi yake. Katika safari hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhamia katika mji wa Madina, alikuwa anatoka alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuwa katika riwaya ambayo inasimuliwa na Abdullah ibn Adi kutoka kwa Humran radhiyallahu ta'ala anhu qala raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam waqifan ala alharura, asema nilimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesimama kwenye eneo ambalo linaitwa Harura. Faqal, akasema wallahi innaka la khairu ardi llahi wa ahabbu ardi llahi ilayya ila Allah, ewe mji wa Makka, hakika wewe ni katika miji bora, katika ardhi bora za Allah tabaraka wa taala. Maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema akiwa anafanya hijra kutoka Maka, amekwisha kutimuliwa Maka, anahamia katika mji wa Madina. Amesimama katika eneo la Harura, amegeuka kuangalia msikiti mtukufu wa Maka na mji wa Maka, anauambia, ewe mji wa Maka, wewe ni katika bora ya miji ya Allah tabaraka wa taala, bali ni katika mji ambao unapendeza zaidi kwangu mimi mbele ya Allah jalla wa ala. Walaula anna qaumaki akhrajuni ma kharajtu, natoka kwa shingo upande, natoka na simanzi kubwa, kama sio watu wako wananitoa mimi, ewe Maka, mimi singetoka kwako. Akaondoka alayhi salatu wassalam katika hali ya majonzi kama hii, akaenda kuasisi msikiti mwingine bora katika misikiti mikubwa mitukufu mitatu, Almasjidu Almadina, Almasjidu Nabawi. Hapa tunaweka kalamu zetu chini na maiki zetu chini kuashiria kwamba tarehe yetu ya maeneo haya matukufu itaanzia kuanzia katika msikiti mtukufu wa Madina wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tutafupisha historia hii ili turudi tena mwaka wa 8 Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya fathu Makka na yale aliyokuja baada ya hapo. Lakini niseme pia hotuba hizi nazisimamisha, nimetoa ahadi kwamba bado sijamaliza silsila, lakini nasimamisha kwa sababu tuna munasaba wa mwezi wa Muharram, lakini tuna munasaba wa matukio haya yanayotokea katika eneo la Al-Aqsa na uvamizi wa Wayahudi katika nchi ya Irani na Wairani kurudi kuipiga nchi ya Mayahudi, vita ambayo inatishia dunia katika wakati huu tulionao. Na watu wengi wamekuwa wanatuuliza sisi Waislamu kwenye hili linaloendelea, upande wetu ni upi? Upande wa Mayahudi ambao wao wanatawala mji mmoja tu wa Waislamu. Je, upande wa Mashia ambao wanatawala karibu miji mitatu mpaka mitano ya Waislamu, na wote hawa si Waislamu kama tulivyo sisi Waislamu. Je, upande wetu ni upi? Ili tunalifungua biidhnillahi wa tawfiqihi katika hutuba ambazo zinakuja kuanzia hutuba ijayo, tazungumzia kadhaya hizi pamoja na huu mwezi mtukufu wa Muharram, na kuendelea katika hutuba zinazokuja itakuwa silsila isiyopungua hutuba tatu biidhnillahi wa tawfiqihi kuelezea haya. Alafu tukimaliza biidhnillahi tutarudi tena katika tarehe hii, sababu kwenye mwezi wa Rabiul Awwal ambao unadaiwa alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, patakuwa pana munasaba tena wa kurudisha hutuba hizi kukamilisha sehemu iliyobaki biidhnillahi wa tawfiqihi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.